Na we ni nani? Yani ni wa namna gani?
Ukija kwenye upande wa music, muziki ni kitu ambacho nimezaliwa nacho.
Show yako ya kwanza kabisa uliifanya lini?
Sasa watu wote wanajua kwamba mcheza mpira amekuja kufanya nini tena huku, si unajua.
Mimi nimefurahi sana kwamba leo tuko pamoja na tunaweza tukafanya show yetu au interview yetu nikiwa na mwimbaji mkubwa kabisa.
Iringa Talk Show. Iringa Talk Show.
Oh, yeah. You said you love me, don't believe uko ulikuwa liar, na uka pretend in love. Pute mafuta na mbona ghafla uwe mtu mbaya, moyo umeupaa ulemavu. Bring your temper down, usinipe hizo maneno mbaya, zinanipa maumivu. Hizi ni pressure tela soon mimi nitakuwa sawa. Niwaze how can I live? Yeah, tulipokosana, tulimalizana, nilisamehe kusema ni makosa ya ujana, ni aibu sana, kuna tunachana, kweli nilipambana ile imeshindikana. Yeah. Unanifanya mtumwa wa mapenzi, upendo wangu unanitoa machozi, si unajua kukuacha siwezi, ndo maana unanionea.
Utamaliza utamu. Utamaliza utamu bwana Kile.
Yeah, now, asante, asante sana.
Aisee, hongera sana. Unafanya muziki mzuri.
Nashukuru sana.
Yaani wakati unaimba nilikuwa nasikiliza wimbo na nikaa naangalia background, watu ambao wako nyuma ya kamera wakawa wanatikisa vichwa, yani mizuka inaanza kupanda. Nikasema hapa isiwe tukachokoza wengine.
Kachokoza mengine yaishiwe.
Tuendelee na interview yetu.
Yeah.
I say, mimi nimefurahi sana kwamba leo tuko pamoja na tunaweza tukafanya show yetu au interview yetu nikiwa na mwimbaji mkubwa kabisa nyanda za juu kusini.
Yes.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Yeah. Unajisikiaje unapokuwa uko jukwani una perform? Moyoni mwako huwa una feel nini?
Kwanza muziki ni burudani. Kwa furaha inaanza kwa mtu anaye deliver kitu. Mimi nikiwa mbele ya stage huwaga nahisi kama mimi ni muhusika na nabeba hisia za wale watu ambao wanasikiza kile kitu. Kwa hivyo kwanza kama ni na introduce wimbo wa maumivu, lazima nitauvaa ule uhalisia ili mtu anayenisikiliza au anayeniangalia afeel kweli kile kitu. Kama ni wimbo wa furaha, basi furaha inaanzia kwangu. Lazima niingie kwenye uhalisia. Kwa hiyo ni performance yangu huwaga inategemea na wimbo ambao naenda kuufanya. Yes.
Wow, hiyo nzuri sana. Na kwa mfano hapo ulikuwa unaimba wimbo wa mapenzi hapo.
Yeah. Na ni heartbreak.
Heartbreak. Ni kitu ambacho kimekutokea mpaka unaweza kuimba kwa hizo hisia au inakuwa ni ndo sanaa yenyewe yani?
Ni sanaa, lakini wimbo unaitwa Naondoka. Asilimia kadhaa umegusa maisha yangu ya kweli kwa sababu kila binadamu anapitia changamoto ya mahusiano.
Okay.
Kwa hiyo pamoja na kuwa ni kitu ambacho kimenikuta, pia nimetumia sanaa kwa sababu ili kugusa watu wengi. Sio kila kitu kinanifika mimi, kuna vitu vingine vinatokea kwa watu wengine. Kwa hiyo nimetumia sanaa pia nahusika.
Okay. Kwa wakati fulani unawakilisha tu kundi lingine hata kama haijakukuta wewe mwenyewe.
Yes. Yeah. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Kwa mtu ambaye hakufahamu kabisa, na kwa wewe ambaye pia unatutizama, ningependa uweze kumfahamu kabisa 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 msanii ambaye leo tunakwenda kufanya na interview hapa katika Iringa Talk Show. Na mimi naitwa Moses Mkemwa, ambaye ni host wa Iringa Talk Show. Na tungependa kufahamu ili mtazamaji aweze kutambua vizuri kabisa kwa jina lako.
Okay. Kwa majina halisi kabisa ya kwenye vitambulisho vya NIDA naitwa Christian.
Ya kwenye vitambulisho vya NIDA, ile hiyo ndo nzuri.
Yes, naitwa Christian Jobu Magedenge. Hilo ndio jina langu kabisa nilopewa na wazazi na ndio natumia kwenye vitambulisho vya NIDA yangu. Kwa jina la sanaa naitwa Kile Kusin. Mimi ni mwanamuziki ambaye natokea nyanda za juu kusini na nawakilisha Iringa Town. Yeah.
Kwa nini Kile Kusin?
Kile ni jina langu ambalo nilikuwa nalitumia toka nikiwa mdogo utani, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye changa changa nyingi sana, sio mtulivu. Kwani kuna bibi yangu akagaya ananiitaga Kile Kile Kile, ni jina fulani hivi la yani Kiswahili, lakini mtu akisema Kile unakuwa umeelewa, nakwambia bakia hapa kile kitu fulani.
Ah, kwa kile ni kama kuonyeshea kwamba ni kile, kama ile yule, kwa kile.
Ehe, ilikuwa hivyo. Yule ehe, kile yani kwamba ni kama mtu kadogodogo afu kasumbufu.
Ah, kama kile kitoto kile.
So mimi nilichoifanya tu nilimodify nikaongezea ala moja pale L ili ikae sawa.
Okay.
Ikazaliwa Kile.
Alright. Kwa kile kile kijamaa cha kusini.
Kusi. Yeah, of course. Maana yake
Nice one. Nyinyi wasanii bwana huwa mnafanya vitu kwa ubunifu sana. So nimependa jinsi ulivyofanya ubunifu kwenye jina lako. Bibi bado yupo?
bwana, alienda miaka mingi sana.
Okay. Alishapumzika.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa katika interview mimi ningependa kujua sana, kama utajali, kuhusu maisha yako.
Okay.
Wewe ni mtu wa mzaliwa wa wapi? Ulikulia katika familia aina gani? Yeah. Na we ni nani? Yani ni wa namna gani?
Kwanza tuanzie kabisa nilipozaliwa. Mi ni mzaliwa hapa hapa Iringa.
Okay.
Natokea kijiji cha Kilolo kama unapasikia.
Napajua.
Ehe.
Kilolo sehemu gani?
Kilolo kuna kijiji kimoja kinaitwa Pomerini.
Pomerini napajua pia.
Basi pale ndo nimezaliwa mimi. Nimezaliwa pale, nimesoma shule ya msingi pale mpaka darasa la pili. Nikaenda Pawaga, bibi yangu ndio alikuwa anaishi. Nikaenda Pawaga pale nikasoma mpaka darasa la saba, nikarudi hapa Iringa Town, ndo nikamaliza elimu yangu kuanzia form 1 mpaka 4. Binafsi mimi ni Mhehe halisia kabisa.
Okay.
Ni Mhehe halisia kabisa kwa sababu baba na mama wote ni Wahehe na wote ni wazaliwa wa Iringa hii. Okay, na ukija kwenye upande wa music, muziki ni kitu ambacho nimezaliwa nacho kwa sababu mimi mzee wangu alikuwa anapiga sana magitaa kanisani. Lakini enzi hizo za utoto mimi sikuwaga na nafuatilia sana muziki yani, kwa sababu tulikuwa tuko tofauti. Mzee ni mtu wa chache, afu mimi sio mtu wa chache, ni mtu wa michezo sana. Kwa hiyo nina masuala ya muziki nikaa sifuatilii. Kwa hiyo yani nimeishi katika hayo maisha, nimekuja kukua, muziki nimegundua nikiwa mtu mzima kabisa.
Oh.
Kwa sababu katika harakati zangu za hapa na pale kutafuta maisha, mimi napenda sana kusikiza muziki. Lakini nilikuwa kila nikisikiza nyimbo, unajua kuna usikilizaji, wewe ukisikiza una enjoy tu, lakini mimi nikisikiza wimbo nahisi kama kuna vitu navifanya fanya afu sivielewi. Kuna mtu akaniambia unaweza ukawa msanii. Sasa sielewi masuala ya sanaa, sielewi process zote, naweza nikafanyaje hadi kwa nikaga nachukulia poa, lakini kuna siku nikaa nikatafakari, wacha nijaribu kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na wish siku moja nikifanye. Kwa hiyo nikaanza kujifunza. Nimetry sehemu nyingi sana kama kawaida. Kila mtu ana namna yake ya kudeliver hisia zake. Unaweza ukafanya kitu mtu hajakipenda akakwambia da, fanya kitu fanya, kuna mtu mwingine anaweza akakuchana moja kwa moja kwamba hujui fanya hivi na hivi. Sasa ukishaambiwa vile inaumiza. Kwa mfano kama ulishaamini kwamba mimi nina uwezo wa kufanya kitu, afu kaenda mtu akakudisappoint, yani unajisikia maumivu fulani kwa mbona kama huku nimejichanganya hivi, kweli nitaweza hizi changamoto za muziki? Lakini mimi nje ya kwamba nilitamani kufanya muziki, sio kwa sababu nilitamani kufanya kwa sababu nimesikia watu wanafanya, nilikuwa napenda. Kwa hiyo nilikuwa nikipewa comment mbaya, nachukua zile positive zao, negative naacha. Mtu labda amekutusi, amesema hivi, kanitukana kwa sababu gani? Kaongea hivi kwa sababu gani? Kwa hiyo ukigundua kwamba kumbe sijui kuimba, inatakiwa nijifunze muziki.
Yeah.
Hujui vocal yako haijanyoka, kumbe inabidi nioshe vocal. Hujui kuandika, kwa hiyo vile vitu ndo vikawa vina nipa mipicha, oh, kumbe msanii anatakiwa anajua kuandika. Kumbe vocal yake inabidi iwe imenyooka. Kumbe inabidi ujue kuimba vizuri. Kwa hiyo ndo nikarudi tena nianze kujifunza.
Kwa hiyo unatumia zile comment ambazo ni negative kujua kwamba kumbe kuna hili.
Kwani yeah.
Okay. Umesema pale ulikuwa umeanza kuimba ukiwa mtu mzima kabisa.
Yeah.
Ulikuwa uko shule ya sekondari au ulikuwa?
Nilikuwa tayari niko mtaani.
Okay. Show yako ya kwanza kabisa uliifanya lini?
Show yangu ya kwanza ilikuwa 2020. Show yangu ya kwanza kabisa naifanya. Nakumbuka ndo mara yangu ya kwanza ni kuintroduce talent yangu kwa sababu watu walikuwa hawajui kama naimba. Kwa sababu mimi kipindi najifunza kuimba nilikuwa nacheza mpira.
Kwa hiyo una vipaji viwili.
Na vipaji vile nacheza mpira kwa kipindi mpira huko moto, lakini napenda muziki. Kwa Watu wengi wanajua huyu ni mcheza mpira.
Mm.
Ehe. Kwa nakumbuka ilivyotokea ile shida mzee wetu Magufuli, Mheshimiwa Magufuli alivyo.
Nayofariki.
Ehe. Nikapigiwa simu akile, njoo studio. Tunatengeneza wimbo wa msiba.
Mm.
Nikamwambia na noma, nikaenda zangu studio pale. Sasa watu wote wanajua kwamba mcheza mpira amekuja kufanya nini tena huku, si unajua.
Mm.
Basi kumbe mimi ndo kwa mara yangu ya kwanza baada ya kufanya mazoezi kupewa zile comment negative negative, nimefanya mazoezi sasa ndo nataka kwenda kuonesha kile kitu ambacho nimekifanyia kazi.
Okay.
Kwa nikafika hapa nikapata nafasi na nashukuru Mungu kwamba ile siku ilikuwa kwangu poa sana. Kwa sababu nilikuta watu wamerekodi wasanii karibia 20 hivi. Unajua Iringa ina wasanii wengi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilipofika pale ni yule producer akawa amekasirika, ni watu wanaenda wanazingua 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 na nini. Mimi nikapewa nafasi akamwambia chap chap.
Ah, maana wanajua labda ah, kwamba wasikukatishe tamaa.
Kwamba oh, chana mcheza mpira watawezaje chap chap. Da. Nikaona anyway. Lakini mimi tayari sikutaka kufanya kitu kikubwa sana, nitaka nifanye kitu kidogo ambacho watu watakipenda.
Mm.
Nikapiga zangu melody mbili pale nikatulia. Producer akaniuliza umemaliza? Nikasema
Aha.
wewe ni msanii wapi? Sasa anaponiambia vile mimi nikashtuka kwamba nadongolewa nini yani. Nikamwambia mimi bro hapa hapa.
Okay.
Mbona unajua sana? Oi, sasa anaanza kuwakaribia wale watu ambao tayari sijaona mstari mikali kama melody. Oh, tunaanza kufuta vesi zote, si unajua ile.
Okay.
Anasikiza. Hii nani kaimba? Fulani. Yupo hayupo? Hayupo, futa.
Oh oh. Wanakutafutia nafasi wewe sasa.
Futa ni kwamba wimbo unakuja kuwa mzuri mwishoni. Kwa pale tayari baada ya kusikia vile nimeongeza kitu kwenye maisha yangu kwamba okay.
Mm.
Kumbe kitu ninachokifanya kumbe watu tayari wanaanza kukiamini. Kwa mara ya kwanza napewa ile comment nzuri.
Mm.
Baada ya pale nikaambiwa after huu wimbo kurekodiwa kutakuwa na performance. Tena kwa performance yangu ya kwanza, afu ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni live inaenda hiyo TBC.
Mm. Mhm.
Najua kupiga gitaa ila kupiga mbele ya watu nikiteta ni moyo unatetemeka, ni vidole muda wote
Na unajua inaenda mbali.
yani kwa sababu nimezoea tu kuimba nyumbani, nimejifunza na nini, kwa sababu nilikuwa na tabia ni kipindi najifunza gitaa nilikuwa nabeba gitaa naenda uwanjani. Kimaliza kucheza mpira naimba na wanangu pale. Wao ndo wananipa comment, sasa umeiva sijui nani. Zile kwani mbele ya kamera.
Kwa shughuli.
Kwa hiyo show yangu ya kwanza nakumbuka nilikutana na tunaimba watu wote. Mimi ndo inabidi nipige gitaa niko pale mbele kabisa. Kwa hiyo nikaanza ikifika pati yangu hapa naweza nikakosea. Piga napiga mwanangu kakaa pembeni. Nakumbuka siku ya kwanza ule mkono hadi uli, yani uoga mpaka msuli ulishika.
Kulikazi.
Ulishika, nikamwambia na mwanangu msuli umekaza, jamaa wangu ananiambia wewe piga tu, kwa anaendelea kuimba.
Oh.
Ilikuwa noma, nikaona okay. Lakini sikuharibu. Uoga nao unasababisha unaweza ukafanya kitu kizuri kama ukiuchukulia serious.
Ah, ukafanya kitu kizuri au kibaya?
Nifanya kitu kizuri kwa sababu nilikuwa naogopa kukosea.
Ah, okay. Kwa uoga unaweza kusababisha kwamba ukaogopa kukosea kwa ukautumia kufanya kitu kizuri.
Na ukafanya kitu vizuri. Ila ukiukubali kwamba mimi ni muoga siwezi, unashindwa.
Hilo ni funzo zuri sana kwa siku ya leo ninalolipata.
Kwa hiyo mimi nilitumia ile fursa ya kwamba naogopa kukosea, si nikawa disappoint wale watu walioandaa ile kitu afu wakaniamini kwamba wewe piga gitaa, si unajua kuimba na kupiga gitaa. Siku iliyofika hadi pati yangu niling'ata maneno mawili tu ya mwanzo, lakini huku mbele kote nilitiririka vizuri. Nilipotoka pale, wewe mbona sijai kukuona? Nikamwambia mimi ndo igizo jipya.
Okay.
Mimi ndo igizo jipya, ndo kwanza naanza hii sanaa na hii ndo sehemu yangu ya kwanza kuonesha talent yangu. Kwa safari yangu ilikuwa hiyo 2020.
2020. Unakumbuka huo mstari ambao ulimsababisha producer akaanza kukata wengine ili wewe upate nafasi?
Yes, naukumbuka.
Hebu kidogo.
Okay, nakumbuka nasema ni ngumu kuamini bendera iko chini na nchi imezizima. Hivi ni lini utarudi jamani, mbona ni mapema? Saa ngapi na ni lini nitakuona uwapi? Nina jambo nataka kusema na wewe.
No, naelewa kwa nini producer alitetemeka.
Oh. Nilijua kwa uoga kama ningeendelea kuandika zaidi kipindi kile, huenda ningepaniki mbele kwenye maandishi, ningeandika kitu cha kawaida. Kwa sababu niliusikiza wimbo, nikaona vitu vingi wamezungumza watu, mimi naendaje na kitu cha tofauti ili watu wanisikilize.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Kwa nikaamua kufanya kitu tofauti ambacho kwamba mimi nijizungumzie mimi na huo mtu pia na feel kwamba ungenipa nafasi hata mimi niongee na wewe, unajua. Lakini ilishindikana na sikufanya vile ile part yangu ili kudedicate kwa mtu mmoja. Kwa sababu hiyo changamoto inatokea watu wengi. Mtu anaweza akachukua ile part kwa ku dedicate kwenye matatizo yake.
Yeah.
Yeah.
Sure. Wow. So nataka kujua pia moja kati ya show yako ambayo unasema hii nilipiga vizuri sana. Hii niliua kwa Kiswahili cha kisasa.
Yes, show yangu ambayo niliua zaidi, nakumbuka ilifanyikaga hapo Royal Palm. Iliandaliwa ile tamasha, nimelisahau kidogo lakini
La mwaka huu?
ilikuwa mwaka juzi.
Okay, mwaka juzi.
Ile tamasha tayari nilikuwa baada ya kufanya hivyo watu wakawa wamenipa attention, nikaga nafanya hizi cover, naenda kwenye maklabu nafanya karaoke kwa ajili ya kutafuta ile confidence. So nikaona kule akasema bwana njoo kuna tamasha yetu nafanyika hapa tunakuhitaji wewe uje ufanye ile unapofanyaga. Nikamwambia da kweli. Nilienda pale nikuta watu wengi sana. Ni club unaweza kwenda kukuta sehemu kama hii, watu hapo nawazoea. Ila ukienda kukutana na kadamnasi kubwa, mbona ukipanda tu stejini kila mtu anatamani kusikia umefanyeje hapo. Wameshaenda watu wengine wameimba imba, wengine hawajawapenda na nini. Kwa yule jamaa tulikuwa na list ya wasanii wengi. Kapandisha kapandisha wasanii akawa pamepoa, so akapanda DJ aka hype ukachangamka. Sasa anafikiria ni msanii gani anaweza kaingia hapo sasa hivi ili
Kuamsha.
yeye anaamini nina uwezo ila watu wengine hawaniamini. Kwa hiyo unaingia pale, bwana sipande huu, apande huu. Apande huu dogo mimi namuamini. Umeona?
Kwani komini akaa yeye tu anikuita.
Yani
Wengine hawakuamini.
kuna watu walikuwa wengi. Kwa hiyo baada ya kuona ile situation iliwachanganya kwamba hapa tumuite tu msanii mkubwa aje moja kwa moja wa madogo, achana nao.
Okay.
Jamaa anamwambia, jamani kuna dogo anaweza akafika hapa na upepo akachangamsha kijiji kwa sababu anaimba vizuri, kwa watu atarudisha kwenye mchezo kabla hajaitwa yule mtu, si tuendelee kukusanya watu waje wengi zaidi. Kwa hiyo mimi niko nasikiliza sasa yale maneno yao kama yana disappoint hivi, na kumbe kuna watu wanikubali. Nilijisikia vibaya lakini nikasema nikipata chance wameumia.
Taonyesha sasa.
Ehe. Kwa nimekaa nimetulia na mwanangu na shangaa jina langu linaitwa pale. Kuna watu wanaonifahamu fahamu kidogo tunakutana nao kwenye klabu kwa ile unajua ile shangwe afu kwa mara ya kwanza ni naweza, lakini nilifika pale waga na tabia moja ni nikiwa backstage naandaa content ya ile wimbo ambao naenda kuufanya. Kwa kama ni wimbo wa mapenzi lazima nimuandae mtu kisaikolojia ili kunisikiliza. Maybe naweza nikaanza na topic na nini kuzungumzia ule wimbo ili mtu anaposikiliza awe kwenye yale mawazo yako. Uweze ukafika tu pale, mikono juu, itikeni.
Yeah.
Watu unawachanganya mdogo, mtu ana stress zake anataka tu kuona ukiimba upite hivi. Kwa hiyo ukimwandaa mtu kisaikolojia, anapokuja kukusikiliza ana enjoy kwa sababu tayari anajua historia ya kile kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo nikafika pale nina uoga, natetemeka yani. Ila sikutaka kuonyesha ule uoga. Kwa sababu nakumbuka nilifika pale upepo ukanipiga hivi ukanitoa lile wengi yani. Nikakaa mchezoni sasa nikaona sasa hapa nikizingua nimezingua, nikiua nimeua.
Ukarefresh.
Nikaweka ile speech yangu, watu wakaielewa, nikashangaa wanapiga kelele, nikasema yes, sasa ndo naanza kuimba. Nikamwambia DJ twende. Napiga, nakumbuka ilikuwa katikati. Ule wimbo nilifanya cover ya Rogers.
Cover ya?
Ya Roger yule anaitwa Mona Lisa.
Okay.
Mimi nika nimefanya acoustic sasa. Yaani watu walikuwa wanabaki na huu anaimba wimbo gani, mbona kama hatujui yani. Ile ilipofika chorus, yani watu wote wakarudi sasa mchezoni.
Wote ukaitika.
Ndio basi sasa napata nafasi ya kuimba nyimbo zangu ambazo nimerekodi rekodi, kwa sababu ni ngumu sana kwenda kuimba wimbo wako kwa mtu ambaye hakujui.
Yeah.
Kwa hiyo ukifika pale lazima umuaminishe una kitu ili ukifanya cha kwako akichukulie kiukubwa vile vile.
Awe na hamu ya kukusikiliza wewe sasa.
Kwa hiyo nikafanya ile cover pale. Ninapokuja kuperform wimbo wangu watu bado wako kwenye ile ile vibe yani. Nilishuka yani nimemaliza performance nimeshuka pale nikasema yes.
Umeua.
Yaani ile nirudi nyumbani hadi na yani wanangu wanaona nina fly kishenzi, nikasema ningekuwa na hela wanangu ningewatoa out yote.
I say.
Leo nina fly kinoma.
Yeah.
Toka pale ndo na yaani na watu serious kabisa, huyu jamaa anaimba, huyu jamaa anaimba, huyu jamaa anaimba. Sasa pale ndo jina la muziki linaanza kuwa.
Nikaanza kukua. Wow.
Yaani tayari umeshawaaminisha, mtu akikuangalia akisema kile kusi ni kile kusi, jamaa anaimba sana yule. Jamaa anaimba sana. Yupi huyo? Msikilize, mtu akisikiza anaona kweli ngoma kali. Kweli hiki kipaji.
Yeah, sure. I say kuna jambo moja umelizungumza hapo.
Mara kadhaa nikifanya interview na watu wanalizungumza pia kwamba ulipata hasira ya kutaka kufanya vizuri baada ya kuona kuna watu hawakuamini.
Yeah. Yeah, sure.
Nilifanya interview na mtu mwingine, yeye ni mzungumzaji, akasema kitu kama hicho hicho, kwa maana yeye alipoona watu wanamdharau akataka sasa kuonyesha hili jambo lina nguvu kiasi hicho, eh?
Kwamba nina kitu. Sure, kwa sababu mi waga naamini kwenye maumivu ndo unajipata wewe halisi.
Eh. Mm.
Yaani maumivu yanakujengea ni kujua wewe ni nani.
Okay.
Usipopata maumivu unaweza ukachukulia kila kitu ni simple kinawezekana, lakini kwenye maumivu ndo mtu anaweza akajua uhalisia wako sahihi. Kwa mimi kwenye yale maumivu nilitamani yani ile hasira niliipelekea kwenye kile kitu ninachokifanya kwamba nitakapofanya basi akiniona siku nyingine aniweke kipaumbele.
Mm.
Kwa hiyo nitaka kufanya hivyo kutafuta heshima ya kitu ninachokifanya. Unajua umekaa muda mrefu, umepoteza time yako kuandaa kitu, afu mtu aje akwambie ah, mimi simjui bwana, ah, mtoni mwekeni mtu mwingine. Ni inauma, unahisi kama hivi kweli ilikuwa ni muda, nini nimepoteza tu muda bure kwamba kwani ukipata chance inabidi umuaminishe kweli kwamba mimi hiki ninacho na nakiweza.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi waga naamini maumivu kwa upande wangu yananionyesha mimi halisi, yananitengeneza, yananijenga kwamba wewe unatakiwa kuishi kwenye njia fulani, kuishi kwenye njia fulani na sio kuwa mnyonge baada ya kuwa kupata maumivu.
Sawa. Sasa hivi kuna watu unaokutana nao ambao pia hawakukubali kiasi kwamba wanakupa maumivu au wamepungua kiasi kwamba ni kama hawapo kwa sababu jina limeshakuwa.
Jina limekuwa, lakini kuna baadhi ya watu hawanifahamu. Kuna wengine sio wasikilizaji kabisa wa muziki. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale, mwanamuziki gani? Yaani akisha mwanamuziki gani bwana? Afu wewe ni mwanamuziki umekaa hapo. Hilo neno yani linaumiza, unaona?
Inaumiza.
Okay. Mimi mtu akiniambia hivyo sijisikii vibaya kupaniki kusema nasema nitafanya ngoma kali ataisikia.
Ya, nimeuliza swali hili kwa sababu kama motisha ya kwako kufanya kitu kizuri ni maneno ya negative au nini, maneno hasi kutoka kwa watu wengine ambao hawakufahamu, ambao kimsingi kwao hawachukulii kama hasi, ni wanaongea tu hali halisi.
Negative. Yes. Wako wanajiona wako sahihi.
Kama motisha ni hiyo, sasa jina likiwa limeshakuwa kubwa, watu wamesha kufahamu, motisha inakuwa ni kitu gani kingine?
Maumivu kwenye maisha waga hayaishi.
Mm.
Yaani watu wanaweza wakaacha kukuzungumzia vibaya, lakini kwenye maisha ya kawaida unaoishi ukawa una disappointiwa na vitu vidogo vidogo.
Okay.
Kwa hiyo bado still utaendelea kupata maumivu na atakujenga kwamba kuna hiki kuna hiki. Kwa sababu duniani kuna vitu vingi huwezi ukavimaliza vyote.
Okay.
Kila siku vinakuja vitu vipya, vinakupa furaha, vinakupa maumivu. Kwa hiyo mimi waga naamini maumivu ni kitu ambacho hakiwezi kuisha, ila ukikipata make sure kinakujenga, kinakuongezea hatua katika maisha yako. Huwezi ukaniambia unajua kila kitu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Mistari yako unaipata wakati gani zaidi?
Kwanza mimi mara nyingi sana nimejifunza muziki wa kuwa storyteller. Mtu hata akisikiza wimbo mwanzo hadi mwisho anakuwa tayari ameshapata maana ya kitu ambacho anachokizungumzia. Kwa kama nazungumzia mapenzi kwenye upande wa furaha, nitaangalia ni topic ipi watu hawajaigusa zaidi. Nikiizungumzia mtu anaweza anapoanza tu akasikiza akaona mbona pana kitu. Kwa cha kwanza kabisa mimi ninapotaka kuandika, nataka kufanya wimbo waga kwanza natafuta idea. Nikipata idea, labda idea zinatokea nyingi, kuna maisha, nataka kuzungumzia labda ukatili wa kijinsia, nataka kuzungumzia mapenzi. Kwa hiyo nataka nikishapata idea kwamba okay, ngoja nizungumzie ukatili wa kijinsia maybe. Kwenye ukatili wa kijinsia naingia kwenye engo gani? Ukatili uko mwingi. Unajua hata mapenzi nao pia unakatiliwa.
Ni ukatili haswa?
Unajua kwa hiyo unaweza
Upo yani kwenye mapenzi na maisha.
ukatili upo. Kwa hiyo ni wewe unaweza ukaamua kwamba nazungumzia engo ipi ili wimbo wako uwe tofauti na watu ambao walifanya tayari.
Mm.
Kwa hiyo nikishapata topic pale nafikiria kwamba okay, labda sasa nazungumzia kitu fulani au naanza kukifuatilia kile kitu ili nisitoke kwenye misingi na nisifanye kitu kibaya.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hapo ndo naandaa wimbo wangu.
Sawa, lakini natamani kujua ni muda gani hasa ambao pengine unapata mtiririko sana wa visa ambavyo unataka kuviunda, sababu kuna wengine anakwambia labda wakati naoga nakuwa napata sana mistari, naimba sana bafuni.
Yeah.
Wengine labda akienda, wengine anaenda baharini nyakati za jioni anaimba sana hivyo, yani ndo anapata ideas na vitu kama hivyo. Mwingine akiwa amelala. Kwa mfano mimi siimbi, mimi nafanya kazi, napenda kufanya kazi, of course na vipaji vingine, lakini ili nifanye kazi vizuri inabidi iwe asubuhi. Mchana naanza kupunguza nguvu ya kufanya kazi.
Yeah. Mimi hapa ili niweze kuandika wimbo vizuri, Lazima nitafute sehemu ambayo sikutani na watu.
Okay.
Nikiwa nataka kuandika mara nyingi huwa nachukua gitaa yangu naenda mlimani, studio ipo karibu na mlima hivi. Kwa kule kuna miti, vindege na nyani tu ndio utakuwa unaona. Kwa hiyo ukikaa kule yani unaingia moja kwa moja kwenye muziki. Akitokea mtu tayari amekutoa kwenye, na mimi muda hata nikiitwa tunatoka kabisa kwenye zile feeling.
No.
Kwa hiyo siwezi nikaandika. Kama ukiona nimeandika basi ujue ni tayari nilikuwa na vibe na ni kitu simple kabisa cha kufanya. Lakini kama naandaa content kuyapata yale maneno ya busara, unajua hata kutaka kufanya hizi tafsida kwenye muziki huwezi ukazipata hivi hivi. Lazima ukae unajua ili neno tata hili. Kulitafutia tafsida nzuri ambayo mtu akiisikiliza impe maana nyingi, lazima uchukue utulivu, kwa sababu ubongo una vitu vingi, huwezi ukakosa hicho kitu kipo, lakini lazima ukae sehemu tulivu, utulize ubongo wako, relax, ili kuvipata vitu ambavyo hujavifanya. Kwa hiyo mimi huwaga natafuta sehemu ambayo iko free kabisa, natulia kule, kama napiga gitaa au nasikiliza beat, kivaa phone na nakuwa niko ndani ya muziki muda huo, nikiitwa tu basi nagaili kufanya kitu changu, kwa sababu nitakuwa nalazimisha kufanya kitu ambacho hakiko kwenye, yani hakiko kwenye vibe langu. Yeah.
Wow. Kwa mpaka sasa una ngoma ngapi?
Ngoma zilizotoka ziko 6.
6.
Lakini kwenye package ni ngoma nyingi sana. Almost karibia hadi album 3 zinaweza kufika, yeah.
Okay.
Kwa sababu kila siku mimi naishi studio muda mwingi, kwa sababu kila wakati, kila saa napata idea na record. Na uzuri producer ananiamini sana. Out kwamba namsumbua sana, kuna muda mwenyewe nimejifunza kidogo masuala ya production, ili akiwa hana time nafanya mwenyewe. Yeye akija ananisikiliza, anambia nikosoe hapa. Kwa sababu naye ni mwanamuziki, anasikia, anajua kabisa kwa level yako kile hapa tu hapa kawaida. Hapa tu tafuta kitu kingine. Kuja nisikiza sawa. Sasa unaweza akasikiza beat ukamwambia mimi nimeipiga tu hizi chord labda nimeimbia huko. Unawishi muziki gani hapa? Utaanza kufikiria bwana, ningeishi kama ipigo ya afro pop fulani hapa, au kama piga kiki za design hii. Ushaelewa? Kwa hiyo tumekuwa na chemistry ili kumtengenezea mazingira asinichoke nikitaka kufanya kazi.
Sure. Wow. Kwa ambaye unatutazama ni Iringa Talk Show na leo tupo na Kile Kusini.
Kusini. Yeah.
Kile wa Kusini.
Kusini.
Yeah, support pekee ambayo unaweza kutupatia ni kubonyeza neno subscribe katika screen yako hapo utaona kuna badge imeandikwa subscribe. Tafadhali tu support hapo, utakuwa umechangia mchango mkubwa sana kwa Iringa Talk Show.
Yeah.
Na Kile Kusini, Kile wa Kusini.
Naam. Yes.
Wakati nataka kufanya interview na wewe nilipata taarifa kwamba uko chini ya management. Kwa hiyo nikalazimika kufanya mawasiliano na meneja wako na hadi sasa tumeweza kukaa hapa tunaweza kufanya interview.
Yes. Yeah. Yeah.
Kuwa chini ya manager, msanii kuwa chini ya manager, kuna faida au hasara kiasi gani?
Hapa nizungumzie kwenye faida. Na hii niwape darasa kidogo, kuna wasanii wengine hawaelewi maana ya meneja.
Yeah.
Wana ndoto, hata hiyo mimi nilikuwa nayo. Yaani unahisi kwamba nikipata management nimemaliza kila kitu, nikipata manager nimemaliza kila kitu. Msanii anatakiwa ajue kuna manager na kuna mwekezaji. Hawa ni watu tofauti.
Okay.
Manager ni mtu ambaye ana control wewe, kumanage wewe, kukumanage wewe kile kusi unatakiwa kufanyaje, unatakiwa kufanya show, unatakiwa kurekodi, unatakiwa kwenda kushoot video size au unatakiwa kuwa na interview. Yule ndio manager. Afu mwekezaji ni yule ambaye anapelekewa mawazo na manager kwamba sasa hivi kila anatakiwa shoot video na baadaye after hii video labda tukiachia wimbo kuna hiki na hiki, sehemu unapouzwa ni hivi, tutapata hiki na hiki. Kwa wengi unakuta mtu anakuambia kile una manager, lakini mbona hatukuoni katika mazingira fulani? Watu wenye management tunawaona kama kina nani kina nani. Umeshindwa kuelewa. Manager ni yule mtu ambaye kwamba wewe unavyomtaka kile kusi lazima ukutane na manager. Kwamba yule ndo atakupa, kwa sababu ukikutana na mimi naweza nikashindwa kujizungumzia mimi actually. Lakini manager ambaye kakaa kibiashara kuhakikisha kwamba wewe unafaidika kwenye kile kitu ambacho unakitaka ni yule mtu ambaye anakuwa mbele yako. Kwa hiyo faida ni hizo kwamba utapata heshima. Mtu aweza akakuchukulia hapo akishajua huyu jamaa na manager, na maana yuko serious na kitu anachokifanya. Hata unapoenda kwa mwekezaji, mwekezaji anaweza kukwambia una manager. Kama umeandika proposal yako vizuri kwamba tumeshajua labda jinsi ya kufanya business music.
Okay.
Kwa shida yetu sisi tunahitaji mwekezaji ambaye anaweza akawekeza huko ili tupate hizo hela kama wanazopata watu wengine, kwa sababu muziki ni biashara na biashara yote inahitaji uwekezaji.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ukienda kwa mtu ambaye anatamani kuwekeza kwenye muziki wako afu anakuta huna knowledge yoyote, anaona hapa naenda kupoteza hela.
Kwa sababu anajua nitawekeza kwa mtu gani ambaye haelewi hata kitu anachokifanya. Kwamba okay, unafanya muziki kwa ajili gani? Ah, ngoma ikitoboa nitakuwa star, nitapata show nyingi. Tunaona show saizi hazifanyiki kwa wakati.
Mm.
Watu wamehamia online, watu wana stream music huko. Kwa hiyo kuwa na management hiyo ndio faida ya kwanza, kwamba unapewa kipaumbele kwa mtu yote ambaye anatamani kuwekeza kwako, asiwe na wasiwasi.
Okay.
Ehem. Afu hasara ni kwamba sisi hapa tunaamini kwa kama wewe ni msanii.
Mhm.
Wewe ukinicheki mimi unahisi ni rahisi.
Mhm.
Unaweza kuniambia da bwana, kile mimi nahitaji ukae kwenye ngoma yangu. Ile ni biashara.
Yeah.
Mimi nakwambia da kweli. Na wewe ukicheki hapo ni rafiki yangu sana. Nakwambia da ongea na management.
Mm. Okay.
Nikisha
Management vipi wakati niko na wewe hapa, kwani tusimalizane?
da ongea na management. Kuna maisha na biashara. Kwa hivi ni vitu ambavyo hutakiwi kuviletea masiara.
Mm. Okay.
Kwa management unaenda pale unaweza usipay. Ila wakakupa kwamba bwana wewe si msanii mdogo na huyu kidogo ana title. Kwa hiyo mnaweza mkachangia mawazo, ila katika kibiashara inabidi kuwe na hiki na hiki na hiki na hiki. Wengi hawana knowledge ya kufanya biashara ya muziki. Kwa hiyo ukimwambia anaona kama unamchanganya. Mimi najua nitatoa ngoma ita trend, nitapata show. Habari ya kuniambia si kwamba huko kuna nini, kuna nini kwenye hizo digital platforms, si unatakiwa kuna, mimi unanichanganya tu bwana. Kama mmeniambia, kama mmeamua kunikazia nisifanye collab na kile basi.
Mm.
Umeona? Pia hasara nyingine ni kukutana na wawekezaji wenye knowledge ya kuweza kuelewa hicho kitu. Kwa sababu unaweza ukaa na meneja, afu yeye meneja yeye anachojua kwamba yeye ni mtu wa mbele tu, kwamba unataka kile kusi inabidi ufanye hiki ufanye hiki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kwenda kwa mwekezaji akajitokeza afu meneja akakuangusha.
Okay.
Kama sasa utafanyaje? Meneja anaenda na mipango ambayo ni nyepesi kabisa, haiwezi kumuingia mtu yote akili.
Mm.
Kwa hiyo nayo ni hasara. Kwa hiyo pia hata unapotafuta meneja unasema huyu ni meneja wangu, lazima ujue kwanza ni faida gani nitazipata baada ya kuwa meneja na ni hasara gani nitazipata. Katika ubinadamu kuna changamoto tu ya kawaida. Unajua meneja ni binadamu kama wewe, kwa hiyo kuna kule kugombana na nini, ila ukishasema kwamba business is business na maisha ya kawaida ni maisha ya kawaida, kwamba siwezi nikachanganya hivi vitu, ni tofauti.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tukiwa kwenye maisha ya kawaida tutataniana, ikija kwenye biashara tunakuwa serious, masiara yanakaa pembeni.
Mm. Biashara. Mm-hmm.
Yeah.
Sawa sawa. Na bila shaka na wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa unatafuta mwekezaji.
Yes.
Na mwekezaji inawezekana yupo anatutazama sasa hivi.
Yes, naweza kaa yupo.
Una nini la kumwambia na anakupataje?
Kwanza napatikana Kile Kusi, ni kama Kile Kusi inapatikana kwenye digital platform zote ambazo zinahusiana masuala ya music. Boomplay, Spotify, Instagram, sijui TikTok. Yaani sehemu yote inapatikana. Na kwenye masuala ya mitandao, Instagram au YouTube au Facebook, huko TikTok napatikana kwa jina la Kile Kusi hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana wish kufanya kuja kuwekeza kwenye muziki wangu, awe huru. Akija kwetu kuna timu nzuri, atakutana na meneja ambaye atampa proposal ambayo anaamini kabisa hata yeye mwenyewe kama ataamua kuwekeza hawezi kupata hasara kwenye kitu ambacho anakifanya, kwa sababu timu yangu mimi ni timu ambayo imejikamilisha, inauelewa kufanya biashara ya music. Tulichofeli ni kitu kimoja tu, yapata mtu anaweza kuwekeza hela basi.
Mm. Okay. Kwa tukipata mambo boom boom boom.
Mambo yanakuwa boom,
Safi. Hiyo imeisha na imeenda.
Imeenda.
Asante, hiyo ni Kile Kusin na hapa ni Iringa Talk Show.
Yeah.
Subscribe. Utakuwa umetupa support kubwa sana. Lakini pia tunapatikana Instagram, TikTok na Facebook kwa jina hilo hilo Iringa Talk Show. Na tunaenda na msimu ambao unasema kipaji kinaongea. Kwa hiyo ukienda kuangalia interviews ambazo tunazifanya mwaka huu 2024 utaona tunawahoji watu wenye vipaji mbalimbali. Lakini msimu wa kwanza mwaka jana tangu Septemba 22 tumehoji watu mbalimbali kuhusiana na mada tofauti tofauti. Na ukiingia pale kuna mengi sana ya kujifunza. Karibu sana. Kile, kuna kitu gani cha kitoto umewahi kufanya katika muziki ambacho unasema hili jambo la kitoto sana, hivi ilikuwaje nikafanya hiki?
Kuna competition moja ilitokeaga 2022 kama sikosei.
Mm.
Ile competition tuliingia kama kundi, sababu ilikuwa imebaki fomu hii moja.
Moja.
Kwa jamaa akanicheki kwa kile imebaki fomu moja tu, kwa hiyo utafanyeje? Afu kuna jamaa wangu naye anataka kuingia, naye ana uwezo na ni rafiki yangu kabisa wa karibu.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia basi sisi tunaingia kama kundi.
Mm.
Kwa tukachukua. Nakumbuka tulifika finali. Finali kwa na watu watano, inabidi wapatikane watu watatu. Kwa hiyo ile siku ya finali bwana.
Mpaka umecheka hapo patamu hapo.
Ile siku ya finali bwana. Yaani maybe tungeshinda, lakini mimi nasemaga kwangu ni kitu cha kitoto kwa sababu sikuheshimu mawazo yangu ya mwanzo.
Okay.
Mimi nilikuwa na gitaa, gitaa yetu ilikuwa halina umeme, lakini tulikuwa tukienda tukiperform inakuwa show poa. Kwa ile siku tukakuta tumeandaliwa gitaa ya umeme.
Mm.
Kwa hiyo nikashawishika kuacha gitaa yangu ili niende itumie ile gitaa ya umeme.
Mhm.
Mwanangu anambia, "Ah bwana, nenda na hili hili."
Mm.
Nikamwambia mwanangu, ile gitaa ya umeme watu si wanataka kusikiliza sound vizuri.
Mm.
Da. Haina noma. Kushika ile gitaa kumbe iko out of tune. Kila anachogusa hapo tayari sasa tumeshapewa action ya watu na majaji wanawajaji sasa.
Uh-oh. Mhm.
Kila anachogusa sielewi.
Mhm.
Nikatumia pale karibia kama dakika moja hivi, akili ikanijia, wewe niweke gitaa langu pembeni nichukue gitaa langu.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya pale judges wakaja wakasema, cha kwanza umedharau mashindano, umechukulia ni kama sehemu ya rehearsal.
Okay.
Umeona? Hii ni kama sehemu ya rehearsal, kwa sisi hapa tupo kwa ajili ya rehearsal, tupo kwa ajili ya kutafuta talent.
Mm.
Umeona? Pamoja na kuwa show yetu ilikuwa nzuri, watu walipenda kwa sababu walikuwa wanajua Waafrika ni watu design gani.
Mm.
Kwa hiyo kile ndo kitu kwangu cha kitoto ambacho kilisababisha hata kwenye ile round ya tatu bora tukufika.
Mm.
Waga naona gani ni kitu cha kitoto sana. Ile mistake sitakiwi kuifanya kabisa kwenye masuala ya serious.
Okay.
Maybe after pale ningekuwa tulipata vitu vingi. Japo tulipata vitu vingi, lakini na imani hatukustahili, pengine tulistahili hata kupata ile hela ambayo ilikuwa imewekwa.
Mm.
Lakini tuliikosa kwa sababu ya kitu kama kile, kwamba unaacha kitu chako kwa sababu umeona kuna kitu kipya na hujaelewa mazingira ya kile kitu kimefikaje pale.
Mm. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na maswali mawili ya mwisho. Nachotaka kujua sasa hivi, umewahi kufanya show kiasi gani nje ya mkoa wa Iringa ambazo zilitokana na watu kutambua kwamba kuna kile kusini, nyanda za juu kusini, hadi wakakutaka uende nje ya Iringa?
Yes. Show ya kwanza ilikuwa ni masuala ya karaoke kabla sijawa serious kwenye course.
Mm. Okay.
Nilikuwa tunaitwa Killer Music, kipindi hicho nafanya tu karaoke cover za watu. Nakumbuka niliitwa Mbeya.
Okay.
Nilikuwa nimeenda kuperform sehemu, akaniambia bwana, mimi Mbeya kule kuna club mpya naizindua, kwa hiyo nahitaji wasanii ambao watakuwa na perform hiyo siku, lakini wanaweza kufanya live.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimekuona inabidi uje kule. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa sina manager. Naweza nikalaumu kwamba nilipewa hela ya kawaida sana kwa sababu mtu aliniona mimi peke yangu. Ila angekuwa na manager ile show ibidi nilipwe hela nyingi sana.
Hiyo sawa.
Hiyo ndio show yangu ya kwanza. Haikuni disappoint, lakini niliona okay, kutoka Iringa hadi Mbeya. Mtu anakugharamia kila kitu, unaenda kule kwa sababu ya sauti.
Mm. Mm.
Nikaona show yangu ya pili ilikuwa Dar es Salaam.
Mm. Okay.
Dar es Salaam nilikuwa nimeenda kama kile kusi.
Mhm.
Mtu aliniona akaona okay, njoo mwanangu, mimi kuna shughuli yangu naifanya.
Mm.
Kwa nawishi wasanii ambao watakuwa ni sio hawana majina ila wanaojua kufanya kitu, yani kwa sababu kule watakuja viongozi wengi, mimi na connection ya watu wengi, kwa nahitaji pia kwenye hii shughuli yangu iwe fursa kwa watu wengine.
Mm. Yeah.
Nikaitwa kwenye ile show. Kwa kweli sikufanya makosa.
Mm.
Nilienda pale kwanza, uzuri nilikuta jamaa kaandaa setup ya live.
Ulimaliza. Mm.
Nikasema leo sitapiga gitaa kwa sababu unajua kuna muda unaweza ukapiga gitaa likakunyima uhuru wa kufanya vitu.
Mm.
Nikafika pale nika connect na jamaa. Mwanangu. Yaani unafika unajua ukiwa unauelewa muziki humpi tabu mtu ambaye unakutana naye, bwana natakiwa tufanye hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Mm. Mm.
Watu wengine wanafika pale anasumbuana naye karibia nusu saa nzima.
Mm.
Sasa hapa itabidi ifanye hivi. Anambia wewe piga kwa uhuru kwa sababu mimi nauelewa muziki vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kuwa huru, ila nipigie kitu fulani kitu fulani na maisha itaenda poa. Kwa tulipofika pale nakumbuka niliperform ngoma mbili.
Mm. Mm.
Perform Nikimpata ilikuwa imeshatoka na inapendwa sana.
Mm.
Na nikaperform na You ilikuwa ndo new brand song.
Okay.
Kwa nilipofanya Nikimpata attention.
Ah, ile you ni ile you oh, mm. Mm-hmm. Okay.
Ndo kipindi hicho nimeitoa.
Okay.
Watu, nimefanya Nikimpata ile watu, bwana kama hii talent serious. Nimekuja kufanya na You.
Mm.
Yeah. Basi ni show fulani ilikuwa kubwa sana ambayo yani niliona kabisa kwamba sasa kipaji changu sasa kinaelekea sehemu. Yaani sasa ile imani ambayo nilikuwa na yani naiamini kwamba kuna siku itafika mahali kupitia mziki wangu ni sasa hivi, kwa sababu mtu anaamini kupitia wewe anapata kitu.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hizo ni show mbili ambazo mi binafsi zilinipa ujasiri na nguvu kuamini kwamba nina kitu na nina nafasi kwenye hii industry.
Mm. Okay.
Yeah.
Ah, hongera sana. Ni hatua kubwa sana.
Asante. Asante sana.
Yeah. Na swali lingine ambayo nilisema na maswali mawili. Swali lingine ni nataka kujua kuna msanii yoyote hapa Tanzania au nje ya Tanzania ambaye ni role model wako ambao unatamani kufanya kazi kama yeye au zaidi yake?
Lakini ni ambaye anakuvuta kila siku au wakati mwingi unapenda kumfuatilia?
Yeah, mimi hapa na kiona nimekufuatilia basi ujue kuna kitu. Yaani sikufuatilii kwa sababu ya unaimba, sikufuatilii una mashabiki wengi, ila naangalia umefanyaje ili kuweza kufikia ile sehemu.
Okay.
Na ni mtu ambaye unani inspire kufuata vitendo vyako ili mimi niweze kufikia vitu ambavyo nimefanya. Kwa Tanzania mtu ambaye mimi nimemfuatilia sana na anani inspire hata kwenye interview zake nyingi ni Diamond.
Okay.
Diamond sio kwa sababu ya ukubwa, sio kwa sababu anajua kuimba. Yaani nikiangaliaga yule Diamond wa kipindi kile hadi wa sasa hivi najiona kabisa na mimi naweza nikapita kwenye zile njia nikafanya. Japo tunafanya maybe sound tofauti, kile anatakiwa kuwa kile na Diamond ni Diamond, lakini kupitia interview zake na maisha yake, the way alivyotukia, anavyotu inspire wasanii, kuna nini na nini, vile vitu, yani ndio hiyo ndio sababu ya kwanza mimi yule jamaa kuwa role model wangu.
Naona hata muonekano kidogo.
Kwa
Kisimba simba zaidi.
hiyo ni mtu akikwambia kwa nini unampenda Diamond, naambia yaani vitu anavyovifanya viwezekana vikawa vya kawaida kwa watu wengine, lakini mimi siangalii huyu jamaa ana knowledge sana ya biashara ya kitu anachokifanya. Kwa sababu mtu anakwambia usiogope kuriski kitu chochote kwenye kitu unachokipenda.
Yeah.
Maybe inatakiwa nende nikafanye show Mbeya. Show Mbeya bwana nilipa 100,000. Nikifikiria 100,000 kutoka hapa hadi Iringa nikifika kule nilale na mbona hela imeisha? Mimi siendi. Kumbuka Mbeya kuna mashabiki zako.
Yeah.
Umeona? Yule mtu kisha mdisappoint, jamaa alikataa 100,000 yangu, mimi niliomba ni support ikashindikana, tayari umetengeneza adui kwenye maisha yako. Umeona? Maybe ungeenda pale utakutana na watu wengine wapya. Kwa hiyo inaweza ukaichukulia kwamba ile hela yangu maybe silipo hela ambayo inastahili, lakini ikawa ni sababu ya mimi kwenda kukutana na mashabiki na nini. Kwa hiyo inabidi uwe na passion na kitu unachokifanya, hutaki ku give up.
Umewahi kukutana naye?
Sijawahi. Sijawahi kabisa, na wish one day nikutane naye, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye pia ana support sana talent.
Yeah.
Lakini kwa sababu mimi hapa mawazo yangu inawezekana kani tofauti na artist wowote. Unajua Mondi yeye aliandaa kitu chake na ndio maana yuko juu mpaka leo.
Yeah.
Mimi hapa nikitaka kwenda kuwa chini ya mtu ambaye ni artist, it means kwamba nitakuwa nafuata vitu vyake. Mimi siwezi kutengeneza kitu changu.
Yeah.
Kwa hiyo that's why nimekutana na management ambayo ina knowledge, tumekaa tumejifunza jinsi ya kufanya biashara ili kile Kusin awe yeye kwenye kile kitu. Watu wengine wanaofuata wewe nyuma yake kwamba hii kitu kilianza na mtu fulani.
Yeah.
Na ndio kitu ambacho amekifanya Diamond. Ndio maana unaona kila siku anaenda, sasa bwana saizi mimi nachuja, ngoja nimchukue msanii mwingine akae hapo. Lebo yake inaendelea kupanda kwa sababu alishawahi kufikiria toka akiwa huko mdogo. Ukiingia kwenye lebo utawekewa misingi ambayo wewe hutaishi wewe, utaishi kwenye ile misingi ya lebo. Ndio maana unaweza kushangaa leo naimba vizuri, kesho kile Kusin ukanikuta naimba vitu vya ajabu. Maybe sio mimi, ila ni lebo kwa sababu yenyewe ipo kibiashara zaidi. Watu washajua jinsi ya kufanya ile biashara, wameshakaa chini. Kwa hiyo unavyoenda unaishi kwenye script. Sure. Unaishi kwenye script kwamba wewe bwana, wewe utaishi hivi, utaishi hivi, utaishi, utafanya hivi, utafanya hivi.
Tafanya hivi, yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sio nakipenda sana. Japo itakupa ustar, lakini haiwezi kukupa ule wadhifa ambao unastahili kupewa.
Kuwa chini ya lebo.
Kuwa chini ya lebo. Ni heri kitu ukakiandaa wewe, ukasuasua nacho, ukasuasua nacho, lakini dakika ya mwisho ukafikia ile malengo ambayo unaishi, lakini inakuwa ni ya kwako binafsi. Hiyo ndio kitu cha kwanza.
Okay.
Kwa hiyo mimi role model wangu ni Diamond. Ameniinspire vitu hivyo ambavyo nimevitaja. Na ni fighter, fighter kwenye kitu chake ni fighter, yani haogopi maumivu.
Yeah.
Najua ni kikutana nitaumia kidogo basi nitatulia. Kuna interview yake moja alisema kwamba yeye alikuwa hana hela kabisa. Akapata hela inatakiwa iwekeze kwenye muziki wake. Afu hapo kuna vitu vyake binafsi hajavifanya. Kwa hiyo ni imagine mtu unakuwa na roho gani ngumu kusema ni nimepata hii 10,000. Sijala, sina nauli, natakiwa niwekeze pale ili nipate kitu fulani na hauna uhakika nacho.
Yeah. Nacheza kamali.
Ukatoa. Sasa kama ikatoa afu ikaja kukupa majibu, yani jinsi gani mtu jinsi unavyoonyesha passion na uchungu wa kile kitu ulicho nacho.
Yeah.
Yeah.
Naamini kwa sababu Diamond pia anashika mikono wasanii.
Yeah.
Nafikiri interview hii inaweza ikamfikia akajua kwamba yupo kijana kwa kile ambaye anamkubali, na basi jua Mungu si Athumani.
Cool. Yes. Yeah.
Shangaa siku moja wanafanya kazi kwa pamoja na mnaonana ili muweze kupeana madini zaidi kwa ajili ya kusonga mbele.
Na tunaonana. Yeah, na wish kitu kama hicho kwa sababu ni mtu ambaye ananiinspire kwa vitu vingi na na imani siku maybe nikikutana naye ataniongezea vitu vingine ambavyo mimi sivijui.
Yeah. Sawa kabisa.
Yes.
Sawa sawa. Sasa mwishoni nataka utupigie mziki mmoja ambao unaukubali zaidi wewe. Najua katika ile album zako ulizonazo ambazo hujatoa na single ambazo umezitoa, kuna ambayo unaikubali the most.
Yeah, sure.
Utatupigia pale mwishoni. Lakini kabla hujapiga, swali la kizushi.
And I know.
Utotoni Siku moja nilikuwa nafanya interview, tulikuwa tunacheza baadhi ya michezo. Mtu anachukua punje ya ubuyu anatikisa, afu inakuwa ya moto anakuunguzia.
Ah, kuchoma.
Wengine tulikuwa tunacheza ile michezo nylon ile ikianza ikiungua inatoa ile utovu utovu, alafu unadondoshea.
Ehe. Kudondosea.
Wewe ulicheza mchezo gani ambao unaukumbuka sana utotoni?
Mimi ule mchezo wa dalikazinga kama unaipata.
Dali Kazinga?
Ehe, yani mnakuwa mko wengi, yani mtaani bado kuna watoto wengi. Kwa hiyo ukiguswa unaenda unazinga unashika kwenye mti.
Ah, shakumbuka.
Ehe. Mwingine naye akiguswa sasa nakumbuka kuna siku nimeenda kwa timu yangu nimekuta wamedakwa wote. Sasa nimebaki mimi. Sasa timu nzima inanifukuza, nilikimbia toka Kihesa mpaka Sabasaba.
Ah?
Kuwakimbia ni na sheria ule mchezo yani akitokea ni mtu ambaye hajakamatwa, hajaonekana, akaenda akapita katikati ya tobo ya mtu alioshika, kama akipita kwa mtu wa kwanza ina maana wote wamewaokoa na kwa uko free.
Yeah.
Ukipita kule ni ndio hivyo. Kwa hiyo nikana plani, sasa nikatokea hapa sasa wale wanangu wameziba zile njia zote za muhimu ambazo ni usikakimbilia huku. Tunatega
Wanajua utapita kule.
utapita huku. Nilizunguka siku ile Gangilonga, nikapita mlimani. Sinajua hapo huku. Nikapita mlimani kaenda kutukia Kihesa kabisa. Naona wanangu wale kule chini pale wamemwacha mtu mmoja afu ni alikuwa mdada. Kwa yani hawezi akanishinda kwa chochote.
Goli likawa wazi.
Ilikaa liko wazi chwa. Yule mdada alikuja kushtuka tu nimepita, ambia unataka useme.
Imeisha hiyo.
Noma sana.
Asante sana Kile Kusin, nimefurahi sana kufanya interview na wewe leo, na tunakuombea Mungu uweze kufanikiwa sana, uwe Kile wa Kusini, uwe Kile wa Tanzania, wa East Africa, wa dunia nzima, kwa sababu naona una kitu.
Tabia nimeshukuru sana. Amen. Yes. Yes.
Watu wanasema nini? Una kitu, utafika mbali.
Yeah, utafika mbali.
Yeah. Au una kitu cha kusema kabla hujaimba, kama rai yoyote kwa mtu ambaye anakutazama ambacho pengine sijakuuliza?
Okay. Yeah. Mimi kitu changu cha msingi kuambia mashabiki kwamba nje ya Kile Kusin hii ni talent. Ukimtoa mimi, kitu ambacho nakifanya ni biashara. Kwa biashara yote inahitaji support. Haijalishi una hela, haijalishi una, kuna watu wengine wanaweza katoa support hata ya mdomo kwamba bwana nimemuona mtu unaweza kampeleka sehemu fulani. Kwa mimi hapa Kile Kusin nafanya biashara ya muziki, nahitaji mwekezaji. Kwa wote ambao anaweza akaikubali talent yangu akaona kwamba nina sababu ya kuweza kuwekeza hapa, ajitokeze. Niko free, akifika hapa atakutana na uongozi ambao umenyooka, una misingi iliyo bora, na nina hakika kwamba hatuwezi tukamdisappoint.
Wow, asante sana. Bila shaka mwekezaji angetamani sasa kuona ana sababu gani ya kuwekeza kwako.
Okay.
Twende.
Wimbo unaitwa Nikimpata. Huu ni wimbo wa mapenzi ambao namfikiria mtu ambaye nitakuwa naye kwenye mahusiano, lakini sijawahi kuonana naye, yaani nafikiria itakuwaje.
Kimpata.
Ehe, kama nikimpata. Yeah. Oh, na, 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 oh. Yes, kuna wakati nahisi kama nakuona, tunaongea unacheka zinanoga soga, majani ya kwenye miti unachuma chuma, unang'ata kucha kama unauoga. Itapendeza endapo mimi nikikujua jina, unaitwa Mariama mtoto wa mama Amina, unavoringa kabisa mwenzako nguvu sina, nanyong'onyea. Hey, ujasiri wa kusimama naye sina, nahisi kama tona namvunjia heshima, sijui mwembamba sijui mnene simjui hata jina, sijui kumwona wa kumfananisha naye sina, nawaza siku nikikutana naye sijui nitamwambieje, nimwambie nampenda nitazingua oya mimi nimwambieje. Hey, nawaza siku nikikutana naye sijui nitamwambieje. Nimwambie nampenda nitazingua oya mimi nimwambieje. Say, kama nikimpata minawaza nikimpata, we kama nikimpata minawaza nikimpata itakuwaje sijui. Ah, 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 ah.
Nice one. Asante sana.
Yeah, nashukuru sana.
Shukrani sana sana sana. Kazi njema Kile.
Nashukuru sana. Asante sana.
Metisha.
Nashukuru sana.
Ciao.
Iringa Talk Show. Iringa Talk Show.